Nini zaidi?
Kiukweli ukiuliza nini zaidi kwamba mke wangu kwa sasa hivi amekuwa na principle fulani hivi ambazo kidogo haziko sawa.
Haziko sawa. Hivi labda mna kaugomvi ugomvi kengine, labda unakaficha ficha labda.
Mke wangu amekuwa na tabia ambavyo vimekuwa sio vizuri kwa kidesturi, kwa sababu mke wangu ana urafiki na mashoga zake. Kiukweli labda ugomvi mwingine mimi sina, kwa sababu ningesema labda ndani simlizishi, sio kweli. Kama mimi mwenyewe ninavyosikiaga tu nyimbo siri za ndani kula mchuzi wa pweza. Kweli mzee, mimi nagonga mchuzi wa pweza. Jioni nikitoka hapa naendaga pale nani barabarani nagonga mchuzi wangu wa pweza, na namwambia kabisa nikacheka tena kinaniu kile kinini kitunguu natafuna. Nikitoka hapo nachukua kipande changu cha muogo natafuna. Nikitoka hapo karanga zangu mbichi natafuna. Nikitoka hapo nakula vidagaa mchele natafuna. Nikitoka hapo kidogo nachukua viuduvi natafuna. Nikitoka hapo vidagaa kamba mjomba natafuna. Nikitoka hapo kidogo vidambu dambu natafuna. Nikitoka hapo kidogo nachukua ulezi natafuna. Yaani najaza vitu ko. Lakini sijui tatizo itakuwa ni marafiki tu baba.
Marafiki.
Kwa sababu sasa hivi anapenda shughuli kuliko kula. Ndio maana unaniona nimejaribu kuwa serious kuelezea.
Sawa kabisa. Nimeshaanza kulipata neno kabisa. Sababu unajua wanawake sawa sawa na watoto. Sasa mimi nilikuwa nataka kukushauri kitu kimoja.
Baba.
Jaribu kujitahidi umpe hiyo sale, uwe na moyo mpana kama anavyokuambia.
Sawa.
Maana mwanamke bwana anastahili kumbembeleza kama mtoto. Ni kila siku mnaongea naye maneno mazuri, ndio upana wa moyo. Yaani unambembeleza maneno matamu matamu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo, lakini tu sijajua hapa kwenye huu moyo mpana unapatikana hospitali gani? Muhimbili, Moi au ni hospitali kubwa ya Temeke au ni hospitali gani moyo mpana unapatikana, au India?
Yaani moyo mpana mwanamke, nimekwambia hivi, mwanamke kama mtoto huwaga anaendeshwa pole pole, sio haraka haraka tu.
Sababu moyo mimi tunavyo Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Jitahidi.
Haina shida baba. Haina shida baba. Haina shida, mimi nimekuelewa. Mimi nitajitahidi baba. Sasa baba, hichi kikuku siwezi kwenda kukifuga fuga huko kidogo na mimi nikakicheketua cheketua.
Naam. Hichi kikuku kimekuja tu hapa, mimi sifugagi kuku. Mimi ufugaji wangu mbuzi, ng'ombe.
Ng'ombe unao?
Ng'ombe wapo.
Nitafutie hata mmoja bwana, nizushe birthday yangu bwana.
Haya baba.
Nijifanye birthday yangu bwana, tule ndafu.
Haya baba, hakuna neno. Hakuna neno.
Haya baba bwana.
Haya.
Mimi natoka basi.
Haya, asante.
Baba, haujakoroga hata ndizi kidogo?
Naam.
Sijakula siku.
Ungenipigia simu mapema wangekuletea vijana ndizi.
Haya baba. Baba mnoko. Dada. Dada.
Nipo huku uani. Leo nimekumbukwa leo.
Bwana. Vipi lakini? Dada bwana. Shikamoo kwanza.
Marahaba za huko.
Huko kwema sijui wewe bwana.
Yaani leo ndo moja kunitembelea.
Bwana. Bwana juzi leo ndio imenikumbusha kidogo story ya juzi.
Maana na wewe uishi vituko. Maana ukija hapa kwangu, yaani lazima kwanza za vituko.
Juzi wakati nazurura zurura huku mitaani bwana, Sasa nazurura, kuna mtu mmoja alinikorofisha. Katika kunikorofisha nikamwambia bwana, ndugu yangu acha ugomvi, acha ugomvi. Yule bwana haelewi. Nikaona huyu sasa inabidi nimpasue. Nimpige zile ambakati kama mbili tatu hivi za chembe halale. Kwa hiyo nikamvulia shati, unajua nikamgingia kitu, nikamgingia kama nikamtolea macho. Umeona bwana?
Bwana wewe.
Tukataka kuzipiga pale kidogo, akatokea mtu mmoja ambaye ni mwema. Akatugombolezea hivi, anaitwa Bwana Lama. Tulieni. Umeona bwana, akatugombolezea akatuachanisha pale. Mimi ndo nikapata afueni kuondoka. Sasa leo wakati nakuja huku, nimepita hapo mitaa kati nasikia tu ha, he, hi, ho, hu, ya, acha. Nikaona ngoja. Nikasogea taratibu. Nikapekenyua ule uwazi, nikala kobisi. Kuangalia hivi namkuta yule nilikuwa nataka kupigana naye siku ile. Kumbe ni mwalimu wa Kung Fu bwana.
Yaani ningechezea vibadachi dada.
Angekuua.
Kabisa, sio uongo.
Usitaki kuchezea vibaya, huyo angekuua.
Wewe wana wale wana mazoezi yao na kabaloni hapo.
Mchana huko unajiona.
Hii nikasema alhamdulillah bwana Lama vitabu vingi. Lakini ningepigwa.
Tena yaani wewe ungeuliwa kabisa, sio kupigwa. Yaani angekuua kabisa.
Jamani, Mungu mkubwa dada. Lakini dada, tende mbele na kurudi nyuma. Mimi bwana na mitihani kiukweli bwana. Kitu ambacho bwana kiukweli kilichonileta hapa, kinachonisumbua kabisa ndani ya moyo wangu ni kuhusu ndoa yangu mimi na mke wangu.
Tayari mshapigana?
Yaani ni bora tungepigana dada. Manake mke wangu angejua mimi mwanaume wangu. Yaani ningemtia hata makonde mawili matatu angejua mume wangu. Lakini tu kidogo tumeenda misunderstanding. Lakini hatukupigana. Mke wangu sasa hivi amekuwa ambiwi ambiliki. Mke wangu bwana dada kiukweli sasa hivi amekuwa ni mtu wa marafiki kumchanganya kiakili. Sasa hivi amekuwa anahangaika kwa marafiki. Yaani nazurura, unaweza kusema fuluhili au ibilisi pande kuu zote za dunia ipo yeye.
Mke huyu unamjua mimi.
Huyo
Sasa yule ameanza lini mambo hayo? Eh?
dada.
Mimi namuona yule mtoto ni mzuri, ametulia. Amekuja hapa kila mtu anamsifia. Eh? Huyo atakuwa ni mashoga. Hakuna kitu kingine au mashoga amemharibu.
Kabisa dada, tumemchukua yule kwenye shughuli dada mwenyewe unakumbuka. Alikuwa mstaarabu.
Yaani mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimwangalia yule mtoto. Yaani alikuwa ametulia hapa kijijini, kila mtu anamsifia yeye.
Kabisa.
Yaani huwezi amini kabisa jamani.
Vuta picha siku ile ambayo tunaenda kumchukua tumekaa kitandani pale anaambiwa pige busu mmeo.
Na kwa
Mpige busu mmeo. Ulikuwa unamuona alivyotulia dada.
tena na mimi ndio nilikuwa tena dada pamba mambo ya maharusi, unajua tena.
Yuko kwa marafiki pande zote anazurura zurura ovyo ovyo. Mimi dada nikikwambia kiukweli dadangu, hapa nina mwana wa ndani siku 7. Nazurura tu ovyo ovyo. Mwili ukiusugua au mdada kote muhumu kote masikioni. Umeona bwana? Unatoa taka ambacho kisu unaweza ukanoa na kikanoeka.
Sasa sikia ndugu yangu kwambia. Wewe kwa kitu gani ambacho kinachofanya wewe mpaka uhangaike jua kali la utosi? Sasa umwache wanawake wamejaa kibaba kijijini?
Mtu nakuta kabisa anamwambia baba yake, baba naomba niolewe hata kwa msaafu. Yeye nimemuoa kwa matarumbeta na shangwe zote leo.
Nakwambia, yaani mimi nilienda kukopa vijora sasa vinafika vingapi?
Dada. Basi dada bwana ndio hivyo. Kwa hiyo kimazingira mpaka sasa hivi ishakuwa tatizo kubwa. Na tatizo kubwa kabisa limeshakuwa kwenye pesa. Mke wangu anataka pesa ili na yeye akalipe fadhila.
Jamani, tunashutiana jamani, roho zenyewe ziko hapa sasa hivi zinaning'inia ndugu yangu.
Wadudu. Mimi nachotaka dada unisaidie kitu hichi. Uniazime 50,000 nikatetee ndoa yangu, alafu mimi zeni nitakupatia pesa
50,000 jua kali.
yako.
Eh? Utaniletea lini?
Mimi dada yangu nikishatulia kwenye ulojo wangu najua napataga shilingi ngapi. Na fosi fosi kwenye ulojo pale nikitulia, vipweza pweza kidogo pale, vimchuzi watu wakija kunywa kunywa kidogo, pesa yako nakurudishia siku ya Jumatatu.
Sivyo unavyokujua, maana ninavyokuona sasa hivi ndugu yangu, hata sasa hivi sura yako imepoteza mwelekeo.
Kabisa.
Pesa ndani ipo, lakini si ya kwangu, pesa ya mume wangu. Je, nikikupa wewe siku gani utanirudishia? Na sio kama mjui mume wangu.
Dada.
Mume wangu ni mtata na akijua nimetoa pesa we, hey, hey, yani hapa utakuwa kukaliki hapa mtata wake.
Haina shida dada, yaani fresh tu.
Jumatatu.
Jumatatu Blue Monday.
Haya, shilingi ngapi?
Nipe 50 tu dada, usinipe nyingi. Chukulia 50 tu.
Sema Jumatatu.
Jumatatu dada, Blue Monday. Ah, we Mungu we. Ya labi roho yangu mimi mwanamke anipeleka puta labda kuja kukopa hela kwa sababu ya shughuli tu. Haya bwana. Mungu ni stili mja wako. Hela hii tena nataka kumtolea mtu tena Jumatatu basi hivi na hivi ili mradi tu.
Mchana. Pesa hii.
Ehe.
Pesa hii. Shingapi?
50.
Shingapi hizi?
50,000.
Ndugu yangu wewe.
Limeisha dada.
Pesa zile kama puani mimi. Mwenyewe naipenda ndoa yangu, nampenda mume wangu.
Najua kama najua dada.
Najua unavyompenda mumeo.
Hey, pesa hii.
Wewe hadi siku ile ambayo unataka kutoka unatoka mwali dada uliweka nyimbo yako ile pale nani ile kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, uliweka hiyo. Ukachagua nyimbo ya kutunza ndio iwe hiyo.
50,000 hiyo.
Ah.